Kwa hiyo kuanzishwa kwa VETA Pangani sasa kwetu ni fursa kwa hao vijana wetu, badala ya kuwapeleka mbali, tutawapeleka katika hii VETA yetu ambayo inaanzishwa, kwa maana kwamba wataenda kufundishwa stadi mbalimbali za ujuzi na ufundi ambao sasa zitakuja kuwasaidia wao katika kuendeleza maisha yao ya kila siku. Lakini sisi kwetu tumeipokea vizuri VETA kutokana na faida nyingi ambazo tunaziona ambazo ni za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja ambazo zitapatikana kutokana na uwepo wa hii VETA. Kwanza, ujenzi tu ile VETA umeshaithaminisha lile eneo pale, kwa maana yale majengo yake tu yanavutia lile eneo na lile eneo limepanda thamani. Lakini sio hivyo tu, toka mafundi wameanza kujenga pale tumeona kwamba kuna kina mamalishe nao wamepata ajira pale. Lakini pia vijana wa kwetu pale, kwa sababu hao mafundi wamepatikana katika maeneo yale yale, kwa hiyo wametengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo imekuwa kwetu ni jambo la faida sana. Na sio hivyo tu, pale kuna miradi ya maduka, kuna saluni ambazo sasa zinatumiwa na mafundi. Lakini sio hivyo tu, pale chuo kitakapoanza kudahili wanachuo, kwa maana nyingine lazima itachangamsha biashara ya maeneo yanayozunguka maeneo ya chuo, hasa ukiangalia kwenye eneo la mamalishe, maeneo ya maduka, maeneo ya saluni, kimsingi itakuwa ina manufaa. Lakini pia kwa upande mwingine sisi kama halmashauri tunaona kwa sababu tutatengeneza vijana na baadaye tutawasajili kwenye vikundi. Kwa hiyo watakuwa wanaendesha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Kwa hiyo itaisaidia sio wao tu kupata kipato na hata halmashauri pia kupata kipato kwa maana ya kulipa kodi kwetu halmashauri pamoja na kwenye serikali kuu. Kwa hiyo kwetu sisi uwepo wa hiki chuo cha VETA Mikunguni ni wenye manufaa sana.